Naitwa Venance Yawela, ni meneja biashara wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Moja ya mambo hayo ni kwamba tayari tozo la huduma limekwisha ondolewa kwenye bili za wateja wetu. Ya pili ilikuwa tumeweza kutumia bei mpya za maji ambazo zilikuwa zimeidhinishwa mwezi wa Disemba mwaka jana na zimeanza Januari, na tayari tulikuwa tumeanza kuboresha mfumo wetu wa billing, yani kutoka SBM1 kwenda SBM2, na tayari tulikuwa tumeanza kutumia mfumo wa kulipia malipo kupitia mfumo wa serikali. Sasa katika kufanya hii ndio tumekumbana na changamoto ambazo zimejitokeza. Hizi changamoto ni kwanza, kutokea malalamiko ya wateja kutokana na bili zao kuongezeka. Sasa zile taarifa kama nilivyoeleza zilipelekea bili zikaongezeka. Sasa hii kwa wateja ikawa imetetea malalamiko katika kipindi hiki. Ya pili ilikuwa baadhi ya wateja kutosomewa dira zao. Na hapa baada ya kuchunguza sehemu kubwa ilikuwa ni wale ambao wanafunga mageti yao na wateja wetu, wasomaji wetu wanashindwa kuyafikia mita inayohusika. Ya tatu ilikuwa kulitokea vile vile hasa katika mwezi huu wa 4 kutozwa gharama ya uniti 5 kimakosa kwa baadhi ya wateja ambao wamesitishiwa huduma na waliofunga mageti. Sasa kila moja lina maelezo hapa. Hii ya baadhi ya wateja kutozwa gharama ya uniti 5 kimakosa ni kwamba katika kubadilisha mfumo wetu kutoka ile SBM1 kwenda SBM2 kama ambavyo tulikuwa tumewaeleza, kulikuwa na changamoto. Data za SBM1 kuziingiza SBM2 kukawa na changamoto ambayo imepelekea kwa mwezi huu wa tatu, kwa bili za mwezi wa tatu, na sio kabla wala imetokea hiyo. Sasa wale wote ambao wamekumbwa na hii adha, sio wengi ambao uniti 5 zimejitokeza, na hawa wametokea ni sehemu kubwa ni wale ambao mageti yao yalikuwa yamefungwa, mita zao zikashindwa kusoma, na wale ambao walikuwa wamesitishiwa huduma au kwa lugha nyingine nasema disconnected, ndio iliwakumba hii sana. Sasa hii tumeanza kuifanyia kazi, tumewapata wote, ni rahisi tu kuwafilta kwenye mfumo, na tumeshaanza marekebisho ya bili za namna hii. Kazi inaendelea na mpaka tarehe 12 mwezi wa 4, I mean Ijumaa ijayo, tutakuwa tumekamilisha akaunti zao zote zitakuwa zimerekebishwa na tatizo hili halitakuwepo tena. Sasa kwanza tutarekebisha, lakini pili mfumo umeimarishwa ili swala halitajitokeza tena. Tuko kwenye transition hiyo kama alivyojaribu kueleza meneja. Mfumo wetu sasa utaimarishwa ili swala lijitokeze tena. Na tayari huyu aliyetuzia mfumo, aliyetengeneza mfumo amesha upitia na uko vizuri kabisa, hili swala halitajitokeza tena. Na kuhusu malalamiko kuhusu kuongezeka kwa bili ya maji, hapa swala kubwa ni kuongezeka kwa taarifa yenyewe. Taarifa imeongezeka kidogo, mbali ya kwamba tozo la huduma limeondolewa, lakini taarifa imeongezeka kidogo. Sasa na hapa kwa upande wetu tumeona inabidi tuongeze elimu kwa wateja wetu. Lakini kuna hili la kutosomewa dira kwa baadhi ya wateja. Sasa hili ni kama nilivyosema, ni elimu kwa wateja, kutoa ushirikiano, especially kuwawezesha wale wenzetu wanaosoma zile dira, wakati wanapofika katika nyumba hizi za wao wateja, wasikute mageti yamefungwa, au hata kama imefungwa kuwe na mawasiliano mazuri. Mfano, kila mteja tuna mawasiliano yake ya simu. Sasa tunapompigia simu kwamba nimefika nyumbani kwako, nimeshindwa kusoma mita kwa sababu geti ilikuwa limefungwa, atoe ushirikiano ni wakati gani mzuri yeye atapatikana nyumbani tuweze kusoma ile mita yake. Vile kuna baadhi ya wateja tukifika sijui ni kwa nini inatokea, lakini wanaachia mbwa, vitu kama hivyo. Sasa wasomaji wengine wanakuwa ni mabinti wadogo, wanatishika. Lakini tuko polepole tunaongea nao na hawa tunawaona baadhi ya wateja wa namna hii. Lakini vile vile katika wateja tunaounganisha wale wateja wapya, tunajitahidi kushirikiana nao ni sehemu gani Bora kwao kuweka mita ya maji, kwa sababu mita ya maji kuna, kama mnavyojua, kuna wizi vile vile huwa unatokea, mita za maji zinaibiwa, lakini vile vile na sisi tungependa tuwe na access ya ile mita wakati wote, wakati wa kusoma. Sasa hivi vitu viwili kuvibalance, inabidi tu tumshirikishe mteja mwenyewe ni mahali gani anadhani ni mwafaka tukaweka hii mita. Kwa hiyo inatokea wengine wanapendekeza iwe ndani ya geti au nje ya geti. Nje ya geti kunakuwa na hatari ya kuibiwa, ndani ya geti ndio tunakosa access wakati fulani ya kusomewa. Kwa hiyo ni mambo ambayo bado tunaendelea kutoa elimu na tunashirikiana na wateja tangu stage ya awali kabisa ya kumuunganishia mteja huduma ya maji. Baada ya kusema hayo, kuna kama tulivyoagizwa na EWURA kanda, kuna wateja ambao tumewatembelea. Tumewatembelea wateja 20, wateja 19 ambao walikuwa wametoa malalamiko yao. Kuna ambao walikuja moja kwa moja katika ofisi zetu na kuna wale ambao wametumia uhuru wao kwa kutoa katika vyombo vyovyote vya habari ambavyo viliweza kupatikana, hata kwenye WhatsApp za watu au mablog mbalimbali. Lakini sisi tumepokea malalamiko yote yoyote ambayo tuweze kupata access. Katika hao 19 tumewatembelea wote kabisa, na malalamiko mengi yalikuwa mfano bili kupanda na kushuka. Sasa bili kupanda na kushuka inategemeana. Kuna wakati ni matumizi ya mteja mwenyewe, na kuna wakati ili na yenyewe tazidi kuelimishana, kuna kwa ile tunaita billing cycle. Inaweza ikawa ikarefuka kidogo katika mwezi fulani na mwezi mwingine ikawa fupi kidogo. Kuna mwingine alikuwa bili kuwa kubwa. Sasa hii ni kutokana na geti inakuwa limefungwa na msomaji wetu anashindwa kusoma labda kwa mwezi mmoja au miwili. Sasa anapokuja kusoma baada ya miezi mitatu inakuwa kubwa kidogo. Lakini matumizi mara zote huwa yanakuwa ni sahihi. Hii ni attachment, nisingependa kuchukua muda wenu mwingi, tutawapatia na mtaweza kuna namba ya account, kuna jina la mteja, kuna mtaa anaotoka, kuna namba yake ya simu, lalamiko lilikuwaje na majibu yetu yakoje kufuatana na tulivyofanya utafiti. Mtaipata hii. Na vile vile tumefuatilia agizo la EWURA kanda kwa wale wateja ambao malipo yao, tumepata changamoto katika haya malipo ya GPG ambayo tunatumia mfumo wa serikali, inachelewa kidogo ku activate. Mtu anaweza kalipa leo ikachukua siku mbili tatu mpaka wiki, kwa sababu kuna kuzi-upload zile yale malipo baada ya muda fulani. Yaani sijui kama, lakini ni ili mradi inachelewa ile kuwa uploaded na inachelewesha hata kuonyesha kuactivate kwenye account yake. Hiyo ndio changamoto ambayo tumekutana nayo katika kipindi hiki. Sasa kuna baadhi ya majina hapa vile vile yameorodheshwa kwa wale ambao akaunti zao hazikuwa activated kwa malipo ambayo walikuwa wameyatoa. Wote tunao na ni rahisi tu kuwapata na tunayafanyia kazi. Kuna wale ambao baada ya muda mfumo wenyewe unarekebisha, na kuna wale ambao tukipata majina yao kama hivi tuna activate moja kwa moja. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalifanyia kazi kila siku, na tangu tumeanza tumeboresha akaunti nyingi zaidi ya 100 na kwa hiyo tunaenda nalo na wote tunawatambua, na ili tatizo lao tutaliondoa kabisa baada ya muda mfupi tu.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba.
Chagua moja, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua moja kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.